وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل على سيدنا محمد في المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين، اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، Ndugu Waislamu, baada ya kurejesha shukurani kwa Allah aliyetuwezesha ikawa ni wenye kufika sehemu kama hii, yatosha kurejesha shukurani kwa Allah ambaye ametuwezesha sisi ikawa ni wenye kufika sehemu kama hii. Ndugu Waislamu, tutakumbushana kama namna tunavyokumbushana siku tukufu kama hii ya leo, siku ya Ijumaa ni fahari kwetu, na leo ni siku kubwa sana kwa Waislamu. Leo ni siku ya Idi kwa Waislamu. Yule ambaye hajui basi ajue kuwa Ijumaa ni katika Idi za Waislamu, kwa sababu siku ya leo ni siku bora zaidi kwa Waislamu. Yule ambaye anataka kusherehekea, yule ambaye anataka kufurahia na familia yake, basi siku kama hii ya leo ni siku ambayo imewekwa kwetu sisi kwa sababu ya kufanya ibada kwa wingi na kwenda kukumbushana yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutuelezea. Ijumaa iliyopita nimeeleza machache kuhusu namna ya kumkirimu mgeni, na ndio hotuba ambayo nimekwenda kueleza Ijumaa iliyopita, na hadithi ya mwisho tumesoma na tumepata faida nyingi sana katika hadithi kama ile, hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yoyote ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anayeamini siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake. Ndio mada ambayo tumeeleza Ijumaa iliyopita na tukaeleza namna ya kumkirimu mgeni, ni namna gani utamkirimu mgeni, na namna tulivyoeleza tukasema kwamba anayekaribishwa nyumbani umkaribishe unayemjua na usiyemjua. Ndio hadithi ambayo tumekwenda kueleza na tukaeleza mengi sana, hata malaika kushukia kwa Nabii Allah Ibrahim tumeeleza mambo kama haya, namna ya kumkirimu mgeni, kwa sababu si kila anayetokea anayesimama mbele yako wewe unamjua. Hata maswahaba walipokaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilipokuwa wanazungumza, ghafla wakasikia harufu nzuri, wakaona mtu mrefu, wakaona mtu ambaye anavutia, anapendeza, harufu imetanda, wakamuona anatembea anakuja. Na alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapiga magoti na amekwenda kumuuliza maswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba hawajui anayeuliza ni nani, lakini Bwana Mtume kila akiulizwa yeye anajibu. Anapojibu yule anayeuliza humwambia sadaqta, umesema ukweli. Sasa mtu anayejibu na anayesema sadaqta, ukiangalia mjuzi, mtu ambaye kwamba ana elimu kubwa ni yule anayesema sadaqta.
Ina maana Mtume akijibu, huyu bwana anasema sadaqta. Maswahaba hawajui aliyemfuata Mtume ni nani. Lakini baada ya kuuliza maswali yote, yule bwana wakamuona, maswahaba wamemuona amesimama, na ikawa amegeuka, ikawa anaelekea, ameenda, wanamwangalia mpaka amekwenda kupotea. Mwisho wake Mtume anawauliza, mnamjua huyu aliyeuliza maswali? Maswahaba akasema hatujui ni nani. Akawaambia huyu ni Jibril, amekuja kuwafundisha dini yenu. Wao walimuona kama mtu, kumbe si mtu, kumbe ni malaika, amekuja kuwafundisha tu dini. Lengo la kuja Jibril, amekuja kwa sababu ya kuwafundisha Waislamu dini yao yataka nini, na dini yao yataka mtu afanye nini, na atakayefanya jambo ambalo kwamba Allah ameridhia atapata kitu gani, na atakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu atakwenda sehemu gani ama atafaidika kwa kitu gani. Kwa hiyo ndio maana tukaeleza kumkirimu mgeni, na ndio maana anayekuja nyumbani kwako, unayekutana naye njiani, yeyote unayemjua na usiyemjua, mpishie salamu, na atakayekutembelea wewe pale nyumbani yatakikaniwa ukae na yeye vizuri na umkirimu, kwa sababu haujui ni nani. Na ndio mada tuliyoeleza Ijumaa iliyopita kwa hadithi tukasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Na mwisho tukasema, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Tutachukua hapa mbele kidogo kipande cha mwisho, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yeyote anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anayeamini siku ya mwisho, falyaqul khairan, kitu cha kwanza aseme khairi, aseme maneno ya khairi. Ikiwa hana maneno ya khairi, basi anyamaze. Tutachukua hapa, yeyote anayemwamini Allah na anayeamini siku ya mwisho aseme maneno ya kheri. Ikiwa hana maneno ya kheri, Mtume anasema anyamaze. Sasa tutageuka kwa mgeni. Mada yetu leo tutaeleza yule mgeni aliyekuja nyumbani kwako, wakati atakapotoka hapo, akitoka kwenda nyumbani kwake ama akikutana na watu, yatakikaniwa aseme nini, na je alichokiona pale nyumbani kama ni kitu kibaya, yatakikaniwa akieleze, ama akitoka akienda kule ageuze maneno. Je, yule mgeni ambaye amekuja kukutembelea nyumbani, baada ya kukutembelea ukamkirimu vizuri, lakini pale alipokuja, baada ya kuja yule mgeni, kuna mambo ambayo yeye haifai kuyafanya, na baada ya kutoka pale, yale mambo ambayo kwamba atakwenda kuona pale nyumbani, aache pale pale nyumbani kabisa, aachane na yale mambo, kwa sababu baada ya kutoka kutoa zile habari, mwisho wake atakwenda kupata dhambi, na huyu atakwenda kuadhibiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mgeni aliyekuja nyumbani baada ya kutoka aseme maneno ya kheri. Ikiwa hana maneno ya kheri, yule mgeni ameambiwa na Mtume anyamaze, kwa sababu kuna mitihani wakati mtu anapotembelewa na mgeni. Kuna mgeni anakuja, lengo la kumleta yeye pale amekuja kwa ajili yako, lakini kuna mgeni atakapokuja katika nyumba amekuja kwa sababu ya kupeleleza pale nyumbani, kwa ajili ya kuangalia maisha yenu, kwa ajili ya kuja yeye amekuja kwa sababu baada ya kutoka atoe mambo ambayo hayafai, kwa sababu kuna mgeni akija kazi yake pale nyumbani utamuona ni mwenye kuangalia nyumbani, anaangalia nyumba ya mtu fulani ameweka kitu gani, kwenye ukuta ameweka kitu gani, hawa watu wanakula vipi, wanavaa vipi, wanakaa vipi. Mgeni umemkirimu kweli, wewe umemkaribisha, lakini kumbe kumkaribisha kwako ni kujitogea, kwa sababu kuna watu wanawatembelea watu, wana mambo yao ambayo yamekwenda kuwapelekea wawatembelee watu fulani. Sasa kuna watu wanapomtembelea mtu hata zile kheri zenyewe huzizuia. Kuna watu wanapokuja nyumbani kwa mtu, Basi yeye baada ya kutoka hueleza mambo ambayo hayafai. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake asema kuna watu hammazin mashaa'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Asema kuna watu kazi yao, hawa ni watu ambao Allah namna alivyowaeleza ni watu ambao wanatembea. Hawa watu anaweza kuja nyumbani kwako wewe ukamkirimu, lakini lengo ya kuja nyumbani kwako hakuja kwa kheri, amekuja kwa shari, kwa sababu amekuja kueleza aibu za mtu mwingine. Yeye amekuja kuchunguza pale, amekuja kwa ajili ya kutongeleza, kwa ajili ya kusengenya. Na anapokuja zile kheri ambazo kwa maziko, mtu kama huyu huenda kuzizuia, anazuia kheri kama hizi. Ndio maana unaambiwa manna'in lil khair, ni mtu ambaye akija kazi yake ni kuzuia kheri sana. Na anapokuja nyumbani, hamazi mashain binamim, yani yeye ametembea mashain binamim, amekuja lengo ya kutembea nyumbani kwako kwa sababu ya kutengeneza, kwa sababu ya kusengenya, kwa sababu ya kusema mabaya mtu fulani. Na baada ya kutoka hapo anaenda kwa mwingine kueleza mabaya yako, kueleza mambo ambayo kwamba haifai kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekwenda kuyakemea. Kwa hiyo inawezekana unamkaribisha mgeni, lakini wakati mwingine inakuwa ni hasidi kwako. Unamkaribisha mgeni, kumbe ni matatizo kwako. Lakini mafundisho yasema mgeni akija mkaribishe. Na ndio maana hata katika nyumba kama kuna aibu, yasemekana zile aibu kwanza mzificha. Hata wewe na mke wako ikiwa mna utesi ndani ya nyumba, kukaingia mtu, Mtume anasema ule utesi kwanza mnauondoa. Ikiwa mna ugomvi, mnateta na mke wako, unateta na mke wako, ama mke wako mmekwenda kutofautiana, mgeni anapoingia zile tofauti ziondoeni. Yaani mke azungumze na bwana na huku ana furaha anacheka, na huyu bwana azungumze na mke wake huku na yeye ana furaha na anacheka. Ikiwa kuna kitu pale nyumbani, wasaidiane kwa sababu ya kumkirimu yule mgeni, kwa sababu ya kuficha yale ambayo kwamba yako ndani ya nyumba na kuficha zile siri ambazo kwamba ziko ndani ya nyumba. Baada ya kutoka mgeni, kama wana mambo yao waweze kuendelea. Lakini kuna wageni wanapokuja, kazi yao wao ni kusengenya, kazi yao ni kwa ajili ya kutongeleza. Na wakati kulipoulizwa swali, kutongeleza maana yake ni nini? Sema kutongeleza maana yake dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa anayochukia. Unachokieleza kwako kinakufurahisha, lakini yule ambaye unamsema lao atakuwa hapo, atakwenda kukasirika kwa yale maneno ambayo unakwenda kuyaeleza. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, unapotaka kutaja aibu za asiyekuwa wewe, taja aibu zako kwanza. Ikiwa umeenda nyumbani kwa mtu fulani, wataka kutaja aibu za ndugu yako, wataka kueleza yaliyoko katika nyumba, kwanza Mtume anasema kwanza utaje yale ambayo kwamba yako nyumbani kwako. Baada ya kutaja, halafu ndio utaje aibu za ndugu yako. Mtume maana kusema hivi, anajua mtu hawezi akaeleza aibu zake. Wakati ikiwa wewe hauwezi kutaja aibu zako, Mtume anasema huyu bwana ajizuie na kutaja mabaya ya ndugu yake. Wakati mwingine hata unachokisema ni kweli, lakini inasemekana umemsengenya. Mwida umesema jambo ambalo yule ambaye kwamba unamweleza hayuko, unaambia umemsengenya. Umtaje kwa mazuri na umtaje kwa mabaya, inasemekana umemsengenya kwa sababu umemsema mtu ambaye kwamba hayuko. Kwa hiyo Mtume anasema unapotaka kutaja aibu za asiyekuwa wewe, utaje aibu zako kwanza, halafu utaje aibu za ndugu yako. Umemtembelea mtu, umekwenda kukaribishwa, watu wamekukaribisha, ukitoka unapotaka kueleza, eleza aibu za nyumbani kwako, halafu ndio utaje aibu za ndugu yako. Ndugu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi Na maswahaba. Alipofika kwenye makaburi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimama. Mwisho wake kuna swali aliyouliza maswahaba hawakuweza kujibu, Mtume akawajibia. Hadithi wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah zimwendee, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Ehe, mtume amesema nini? Asema marra biqabraini, ameyapitia makaburi mawili. Hawa watu wamekufa, wamewekwa kwenye makaburi, na watu hawa wako ndani ya kaburi, watu hawaoni nyuso zao, hakuna yeyote ambaye kwamba anasikia kinachofanyika kwenye kaburi. Lakini mtume alipopita kwenye hayo makaburi mawili, faqala, mtume akasema kuwaeleza maswahaba, innahuma yuadhabani, hakika haya makaburi mawili haya yanaadhibiwa, akikusudia waliowekwa kwenye makaburi haya wanaadhibiwa. Mtume anawapa habari, anawaambia haya makaburi mawili, hili kaburi na hili kaburi, hawa ndani ya kaburi wanaadhibiwa. Hawa watu wamekufa wako ndani, lakini hawa watu wanaadhibiwa. Tajiulize, mtume amesikia vipi? Yule ni mtume, ni mtume wa Allah. Anayoyajua mtume sisi hatuyajui. Hata yale ambayo kwamba yanajulikana na wanyama, mfano hao wanyama hao, yale ambayo kwamba wanasikia na yale ambayo kwamba wanajua, tungejua sisi basi tungepoteza uhai. Mfano tu, mtu akifa pale pale kwenye jeneza mnambeba, kuna maneno anatoa pale, anasikia ni nani? Majini na wanadamu hawasikii, lakini wanyama wanasikia, wanasikia kinachofanyika. Sasa mtume hafananishi na mtu aina yoyote kwa elimu yake, kwa maisha yake, hafananishi na mtu aina yoyote. Na sisi tunapofanya tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, lakini hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kumfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtume anasikia, anawaambia haya makaburi mawili yanaadhibiwa, na kinachowapelekea waadhibiwe hawa, mtume asema wama yuadhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Kusoma hadithi mwisho anasema bali hilo jambo ni kubwa, lakini tunakatisha katisha, sema kwamba wanaadhibiwa, lakini wanaadhibiwa na hilo jambo ambalo kwamba akasema kwamba wama yuadhabani fi kabiri, na wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Ikiwa si jambo kubwa ya Rasulullah, mbona wanaadhibiwa? Unasema si jambo kubwa, lakini wanafanyaje? Wanaadhibiwa, wanakula kichapo. Malaika wanawaadhibu kwenye makaburi. Asema bala innahu kabirun, asema wama yuadhabani fi kabirin bala innahu kabirun, hawaadhibiwi kwa jambo kubwa isipokuwa jambo hilo ni kubwa. Sasa unaweza ukasema ya Rasulullah, umesema si jambo kubwa, tena hapo umesema hili jambo ni kubwa, inakuwaje ya Rasulullah? Ni jambo gani? Na sifa ya maswahaba wanaposikia maneno yatokayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa ni wepesi kwa kumuuliza Mtume, wanapupa ya kujua kwa nini Mtume anasema maneno kama haya. Sema kwamba amma ahaduhuma, ama mmoja kati ya hawa wawili hawa, ama mmoja kati ya hawa wawili, fakana yamshi bin namima, huyu mmoja ilikuwa akitembea kwa ajili ya kutongeleza. Kutongeleza maana yake, kutongeleza ni kueleza sifa za mtu kinyume, ni kumzungumza ndugu yako. Lau yule unayemzungumza atakuwa hapo atakasirika. Aseme huyu mmoja ilikuwa akitembea kwa ajili ya annamima, kutongeleza.
Kazi ya huyu mmoja ilikuwa kazi yake ni leo jirani anakuja nyumbani kwako, unacheka na yeye, unazungumza na yeye, yeye anafanya kadhaa wa kadhaa, lakini anapokuja anakuelezea habari za mtu mwingine. Umemkaribisha, lakini anakuelezea habari za mtu mwingine. Halafu huyu huyu munazungumza na kucheka. Baada ya kuondoka hapo, akikutana na mwingine hueleza aibu zako, hueleza mambo yako. Sasa amekuja kukutana na wewe, akaeleza habari za mtu fulani, mkazungumza na kucheka. Anaweza akatoka hapa akikutana na yule tena akamweleza habari zako. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye kwamba mambo yake ni kutembea, hamazin mashain binamim, kazi yake ni hii. Sasa Mtume anasema huyu mmoja anaadhibiwa, na maana ya kuadhibiwa kazi yake ilikuwa ni kutembea kwa ajili ya annamima, kutongeleza. Na kutongeleza ni kumzungumza ndugu yako kwa anayochukia. Umemkaribisha mgeni, umemkaribisha jirani, lakini inageuka ni mtihani kwako, kwa sababu atakachomwelezea yule yule huenda atakuja kuelezea. Akikuelezea na wewe utamwelezea, mwisho wake itakuwa ni vita, watu wanapigana sababu ni wewe. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mtu ambaye anatembea kwa ajili ya annamima. Wa amma al-akharu, na ama mtu wa pili, fakana la yastatiru min baulihi, yani huyu ni mtu ambaye akienda haja akikojoa hajikakamui. Mtu ambaye kwamba asema mtu wa pili ni mtu ambaye akienda chooni kukojoa hajikakamui. Baada ya kukojoa akimaliza, ni yeye ajikakamue mara tatu, kwa sababu kilichoko ndani ya mshipa, kilichoko ndani ya mishipa, kule kujikakamua, ile athari ya mikojo itatoka. Baada ya kutoka, akiosha sehemu zake za siri, baada ya kumaliza akiondoka, hata ikiwa anatembea itakuwa hana shida aina yoyote, kwa sababu mwanadamu anapokojoa, lao atakojoa kusimama. Angalia mishipa ya mwanadamu ni sawa na mpira ile ambayo kwamba anatengenezea manati, wakapiga wanyama hawa nyani wanawapiga huku na huku. Sasa mishipa ya mwanadamu iko vipi? Ule mpira lao mtashikiana, yule ashike kule na yule ashike huku, mkivuta unavutika. Lakini ikiwa hamuvuti, mkiwacha utaona unacheza cheza. Sasa wakati Muislamu atakaposimama ni sawasawa na kuvuta ule mpira ule kuvuta. Lakini baada ya kuvuta umekwenda ukakojoa kusimama, mfano baada ya kutoka ile mishipa tayari umekojoa imevutana, halafu ukitoka ukishika udhu ukitawadhi kuja msikitini, wakati unapomsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukiinama ile mishipa sasa inacheza cheza, inakuja inajikunja, ile athari ya mikojo ambayo iko ndani inatoka, na ikitoka itatona kwenye nguo. Wakati unapomsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa unamsujudia Mola bila ya kutwahara, kwa sababu umetawadha na ulipokuja wewe tone la mikojo limedondoka kwenye nguo, wewe Allahu Akbar, unamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumbe ile nguo yenyewe haina utwahara na udhu wako umevunjika. Sasa leo ungelifanya vizuri, kusingelidondoka tone la nini la mikojo. Lakini Mtume anasema huyu bwana kazi yake ilikuwa kikojoa, kazi yake hii. Na kuna watu huwa hawaogopi kabisa, hata unaweza kwenda kwenye choo, wataka kuingia ghafla mtu hata mlango wa kufunga utamwona amesimama. Akitoka pale unaweza ukamwona mkuja anashika maji anafanya nini? Anatawadha. Anaingia wapi? Kwanza, kitu cha kwanza kosa, umekojoa kusimama. Halafu unapokojoa ile mikojo inarukaruka. Ukilengesha kwenye shimo ile mikojo ni lazima kuna athari itarukaruka. Ikiruka inaruka kwenye nguo yako. Wewe ukimaliza utachukua maji utaosha, ukimaliza ukitoka ukija ukitawadha itakuwa hakuna ibada. Na ndio maana Muislamu amekatazwa sana hata kukojoa sehemu pagumu. Muislamu anapotaka kukojoa achuchumae. Baada ya kuchuchumaa Akojoe vizuri, baada ya kumaliza aoshe vizuri, baada ya kutoka itakuwa. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hawa watu wawili wanaadhibiwa, na mambo ambayo wanaadhibiwa, mmoja ilikuwa kazi yake ni kutongeleza, yani kusengenya, na mmoja kazi yake ilikuwa anapokojoa hafanyi vizuri kule ile haja zake hafanyi vizuri, ndio maana wanaadhibiwa watu kama hawa. Lakini tunapoeleza tuko hapa annamima, mtu yeyote atakayekuja nyumbani, yule mgeni amekutembelea, inawezekana ni jirani ama ni mgeni amekuja, anapoeleza kitu chochote usiondoke moja kwa moja wewe unaanza kukasirika, unapigana. Allah anasema ile habari aliyokupatia kwanza ipeleleze, angalia hii habari ambayo kwamba amekupatia ni ukweli ama ni uongo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, in ja'akum fasiqun, akiwajia nyinyi fasiq, binaba'in, kwa habari, fatabayyanu, ichunguzeni hiyo habari. Mgeni aliyekuja nyumbani kwako anaeleza habari za mtu fulani, kwanza ile habari ipeleleze, ichunguze. Usiondoke moja kwa moja ikawa unapigana unateta. Hapana, kwanza tulia. Amekuelezea mtu fulani kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, basi ipeleleze ile habari. Inawezekana habari aliyokupatia kumbe ni uongo, anamzushia mtu fulani. Unapopeleleza unakuta huyu bwana amekwenda kudanganya. Na ndio maana Allah anasema in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, musipambazukiwe nyinyi. Pengine amekuletea habari, baada ya kuletea habari wewe ukasimama moja kwa moja bila kupeleleza. Pengine wewe ukachukua, wewe ukaenda mbio ukapigana naye ukafanya kadhaa wa kadhaa, sema mukapambazukiwa yale mambo mliyafanya kwa kutokujua, mukapambazukiwa hali ya kuwa ni wenye kwa yale ambayo kwamba mmefanya, hali ya kuwa ni wenye kujuta yale ambayo kwamba mmekwenda kuyafanya. Ile habari uliyoelezewa kaletea, ukasimama ukahukumu, mwisho wake wewe ukapambazukiwa, mukapambazukiwa kwa kile ambacho kwamba mmekwenda kuelezewa, na mkachukua hukumu mkahukumu. Huenda mkipambazukiwa nyinyi mwambiwe ile kile kitu ambacho kwamba mmefanya, ile hukumu ambayo kwamba mmekwenda kuhukumu, kumbe ni uongo, halafu mkapambazukiwa hali ya kuwa ni wenye kujuta kwa yale ambayo kwamba mmekwenda kuyafanya. Mumepambazukiwa, ilipofika asubuhi ikawa nyinyi wenyewe munajuta kwa yale ambayo mmekwenda kuyafanya. Kwa hiyo si kila mgeni ambaye anakuja nyumbani akikueleza jambo aina yoyote, kwanza ichunguze ile habari ambayo amekuletea. Inawezekana ni jirani, na ikiwa ni jirani amekuletea habari, ichunguze ile habari ambayo kwamba amekuja nayo. Inawezekana ni uongo, ataka mtu fulani wa fulani wapigane, yeye iwe anacheka. Ndugu zangu Waislamu, nitamalizia kuchunguzana na kuhusudiana, kufanyana uhasidi. Yule hasidi mmoja alipokutana na yule rafiki yake akamwambia una habari? Akamwambia sina habari. Akamwambia habari iliyoko, bwanako ataka kuongeza mke wa pili. Sasa kama ataka kuongeza mke wa pili, njoo tufanye dawa tumpatie huyo bwana akupende wewe zaidi. Sasa mwanamke akaona bwanangu ataka kuongeza mke wa pili, tutamfanyia dawa. Lakini yule mwanamke alipokuja kumweleza maneno kama haya, akamwambia kwa masharti, ukitaka hili jambo litimie, ni kwamba twataka zile ndevu za bwanako. Hivi ndugu yangu Muislamu ulikaa hapo, ukatoka hapo ulipoingia nyumbani tu mke wako anakwambia nataka ndevu. Hey, nataka ndevu wewe. Uko na ndevu zinanawiri na bibi yako anakwambia nataka ndevu. Utamwambia haiwezekani.
Kwa sababu utamuuliza swali, wataka ndevu, watakuzifanya nini? Ni lazima kitu ambacho kama kitagonga kwenye moyo wako, utajua huyu tayari itagonga, huyu mke wangu atakufanya mabaya. Sasa kuzipata ndevu tutafanyaje? Bibi yako anapotaka ndevu zako kuzipata ni kukungojea wewe ukilala. Sasa huyu bwana akamwambia bwana, huyu mwanamke akamwambia yule mwanamke, pata ndevu za bwanako, mngojee wakati atakapolala. Akilala kata zile ndevu zilete, alafu tumfanyie dawa. Yule mwanamke akamwambia ni sawa. Sasa kwenye kitanda ni lazima alale na kisu, kwa sababu ataka nini? Ataka ndevu za bwana. Yule bwana alipokutana na yule mwanamke akamwambia, una habari? Sina habari. Akamwambia, mke wako amepanga nataka kukuua. Tena amesema usiku huu atakufanya nini? Kukuua. Bibi yako atakujua? Akamwambia leo usilale. Sasa yule amemwambia lete ndevu, huyo anamwambia bibi yako atakufanya nini? Kukuua. Sasa bibi yeye mwenyewe hana habari na bwana hana habari. Wakati walipolala, walipojilaza kwenye kitanda, mwanaume usingizi hauji bwana, kulala halali, anafikiria yale maneno, na akiangalia huyu mwanamke naye amtemia bwanake achukue ndevu. Kwa hiyo huyu halali na huyu anataka ndevu. Yule bwana akakaa akajifanya analala na huku anamsikiliza bibi yake. Kumbe bibi alikwenda na kisu kitandani, akatoa kisu ataka kukata ndevu. Yule bwana akafungua macho akasema, oh, kumbe ile habari ambayo kwamba nimepewa ni ukweli. Ikabidi amshike mwanamke, kachukua kisu, kamdunga, kamuua bibi yake. Kisa hichi kina urefu zaidi, lakini hili ni jambo ambalo kwamba ukipata habari aina yote usiondoke tu unahukumu, kwa sababu inawezekana ukafanya jambo halafu baadaye ukaanza kujuta. Si kila anayekupa habari ile habari unaifanya. Ndugu Waislamu, nimezungumza sana leo, lakini kwa sababu watu wanakuja kuchelewa msikitini, mimi naomba radhi kwenu, naomba msamaha ikiwa kuna sehemu ambapo nimeteleza, lakini wanaotufanya tuingie kwenye makosa ni nyinyi. Hapo mliokuja msikitini mmegawanyika na kundi, makundi mangapi? Hamtaki kujibu. Makundi mangapi? Mna makundi mawili, na ndio maana Allah kila akiumba huwa anaumba vitu viwili viwili. Hapa hapa kuna watu tukitoa mawaidha hapa tukamaliza mapema, utaona kuna kundi bwana mmemaliza mapema, na kuna watu tukichelewesha, kuna wengine anasema kwa nini mmechukua muda sana? Sasa ndugu zangu Waislamu, swali nitawauliza, tufanye nini? Tufanye nini? Tucheleweshe ama tumalize mapema? Hakuna jibu kwa haya ambayo nimekwenda kueleza. Ikiwa nimeteleza, mimi mwanadamu, na ikiwa nimepata basi ni tawfiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.